Crazy Rocket now available on PMBet.
Kushangilia nikaa nahisi kama ile mechi ambayo Mbangula aliingia kambani mara mbili, yaani ile ndio ilinirudia.
Ya hapa hapa. Na uwanja si huu.
Lakini nikiliongelea goli la Prince Mpumelelo Dube inanipa taswira kiasi gani kwamba Mwamba pamoja na kwamba alikaa nje kwa muda mrefu, lakini bado ana uwezo wa kuscore. Kwa hiyo kwangu naamini msimu ujao kama kuna striker ambao watampata Prince Mpumelelo Dube atawatumikia
Timu kama
kama kuna timu watampata Dube, basi naamini watakuwa wamepata striker mzuri sana.
mbona hizi za chini zinasema kwamba Mwananchi tayari tulimsikia hata Azizi anasema kwamba msimu ujao
Nakubali kamkubwa, sikupingi baba, makofi kwako. Hii hapa Dube mtu
Sasa
juu anakuwa Dube, chini anakuwa yeye.
hilo sisi tunatamani kuona sisi mashabiki, lakini kwa namna ambavyo sisi tunatamani kuona na kama ikitokea sisi kwetu itakuwa shangwe, kwa sababu Dube ni striker kweli kweli, na goli alilofunga ni sio goli la kawaida, ni goli gumu ambalo lilikuwa ni goli la kifootball.
hatari.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini Dube ni striker mzuri, na watakayempata kama ni sisi basi tutaenjoy maisha.
Tukipata Dube baba
Mwalimu alisema yeye hajawahi mbovu, timu anaokaa inakuwa ushindi, na kweli rekodi yake imeendelea.
Kaka, mwalimu Yanga anaweza kawa na timu mbovu duniani haijawahi kutokea kama timu yake ni timu Dickson Job.
mimi nakuelekeza
Lakini ninachokizungumza hapa naomba kieleweke.
kabisa kamkubwa
Tulikuja kwa ajili ya kuwapa tabasamu wana Morogoro.
kabisa,
Na wana Morogoro tabasamu wamelipata kutoka kwa timu Kibwana Shomari, sio timu Dickson Job.
nakubali ndugu yangu.
Wana Morogoro wamefurahi, wamemuona waziri wa fedha anacheza.
Oya, nimeenjoy mwenyewe mpaka
Sahihi kabisa.
Wana Morogoro,
nani naona
Wewe hebu toka hapo.
hebu mtoe Kolo, mtoe Kolo. Mtoe Kolo.
Endelea Godi.
Mrudishe nyuma huko. Kolo mkubwa.
Piga bao.
Endelea.
Mtoe Kolo huyu. Wewe mwananchi vipi mtoe Kolo?
Haya, tuliendelea.
Dunduka mkubwa wewe. Wana Morogoro wamefurahi kumuona mbunge wa Morogoro mjini amevaa dambala la ukapteni anacheza. Wana Morogoro hao. Sio kitu cha kawaida kumuona mbunge wa Morogoro mjini Bwana Abudi kaacha migari yake, kaacha kusimamia biashara zake, kaacha ubunge wake, kaja uwanjani. Wana Morogoro wamemwona waziri wa fedha kaacha kuhudumia nchi, kaacha kuhudumia bajeti ya nchi, kaja uwanjani kucheza kwa timu Kibwana.
Bajeti, inaitwa bajeti.
Wana Morogoro hao wamewacha kumuona bondia wa nchi Twaha Kiduku kaacha pambano kaja uwanjani. Wana Morogoro wamemshuhudia Mwanya kaacha kwenda kuchekesha watu huko, kaja uwanjani hapa, kaja kufurahisha watu. Wana Morogoro wamepata tabasamu na kakosa goli la wazi kabisa hapa.
Nakakosa goli.
Wana Morogoro wanataka kuona vitu kama hivyo. Dickson Job ndugu yangu, hata kama umekamia basi usikamie kiasi hiko.
Sio kwa hivi.
Yaani unakamia, yani eti timu kwa pamoja, Dube ndani, yani ule Sopu ndani, Mzize ndani, ule sijui ule mtoto wa nani afunga goli la pili ule, yule apiga Ndemla ndani, Sure Boy atoki.
Kama UEFA Mzize ndani. Mshamsahau, mshachanganya.
Mpira gani huo Jobu?
Muda wote.
Unakamia kwa nimeambiwa hapo na kombe la dunia. Wewe ni wewe unaita tamaa Edwin Barua ndani. Unapewa nini?
Yule nani
Haya ngoja.
Mudathiri.
Haya muda asili ndani kiungo wewe ana angalia haya zaidi.
Yaya zaidi
na yule nani alifunga goli la mwisho?
Haya nani hapo hawajui hawa watu?
Mbangula ndani.
Samson Mbangula ndani. Wewe unajua kabisa Mbangula kashafunga Simba goli mbili. Unamweka Mbangula kwenye hapo uwanja huo huo ambao anawaadhibu watu.
kwenye uwanja wake.
Kweli?
Huyu alikuwa anakamia mechi.
Yaani hapa kilichotokea Dickson Job umekamia mechi, lakini sisi timu Kibwana tunakwambia kama unataka kukamia kama hivi mwakani tuambie tuende tukamchukue Lionel Messi aje acheze hapa Mangungu Tuliani.
Tuko pamoja. Mwakani.
Yaani kama kweli uko serious unataka bato kama hizi, na sisi msimu ujao tuchukue Ronaldo, tuchukue Mbappe, tuchukue nani, tulete Morogoro. Lakini kama unataka tuwape tabasamu wana Morogoro, basi tabasamu litoke muda huu, wakati sisi tuna waziri wa fedha na wewe hata una waziri wa nishati na madini. Wakati sisi tuna mbunge wa Morogoro mjini, wewe chukua hata mbunge wa Msamvu hata Morogoro vijijini huko. Lakini wewe sisi tuna eti sisi tuna waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, wewe una Sopu juu. Sasa huo mpira unaleta shida.
Yeye anajua na Dube.
Wewe haya una Dube, wewe unataka huyo Dube kashashindikana maisha kibao. Dube ashafunga sana madunduka. Wewe unakuja unamleta Dube tena mpira gani huo? Sure Boy hatoki.
Eh.
Sure Boy anakuwa anacheza kama anacheza na Kabwa Fikeni. Mpira wa wapi? Fair lazima ipate. Alafu na nyie marefa mnokuja kuchezesha Morogoro. Mechi ijayo Tunataka hapa aje achezeshe nani huyu yule nani yule Yule Msudani aje achezeshe Msudani hapa katikati.
Msudani yule.
Kwa sababu tushaona magoli offside, mtu ananyanyua kibendera anashusha magoli mawili. Tumeshuhudia, tumenyimwa penalti yetu ya kipindi cha kwanza. Narudia tena, narudia tena na narudia tena. Kama mnataka userious, GSM afanye kweli. Sio uwezo tunao. GSM uwezo wa kumshusha Ronaldo anao, uongo kweli? Kweli. GSM uwezo wa kumshusha Lionel Messi anao, uongo kweli? Kweli. GSM uwezo wa kumshusha Mbappe anao, uongo kweli? Kweli. Tunakwambia timu Jobu, kama unataka userious msimu ujao nimo wa wanangu, tumeumia tujaumia.